Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Uwezo wake ulimfanya Morocco akamsajili. Aliondoka Yanga akiwa kama mfalme, akaenda Morocco akaweza pia kutengeneza utawala wake. Namzungumzia Simon Msuva ambaye anafanya vizuri, hakuna asiyemjua, amekuwa akitumika kama winga upande wa kulia ama kushoto. Mimi naitwa Elias Solomon, hapa tunaye mdogo wake anaitwa Gabriel. Wengi wamekuwa wakimfahamu Simon Msuva pamoja na James Msuva, lakini pia yupo Gabriel ni mdogo wao ambaye na yeye pia anacheza mpira. Mambo?
Poa poa.
Kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikifanyika katika mpira. Pengine ni vitu gani ambavyo wewe unajifunza kadri siku zinavyozidi kwenda?
Mimi vitu vingi najifunza kupitia kwa wachezaji wengi. Kwa mfano kuangalia wachezaji kama Ulaya na kuangalia skills za Mbappe, Neymar wanavyocheza. Huwa najifunza vitu vingi, huwa nakaa chini na hapa nafanya nini kama mimi kama winga au kama forward ili nisaidie timu. Ninajua nifanye nini.
Umehitaja winga na forward, ni nafasi ambazo unacheza?
Hizo nazicheza, nacheza 9, 10, namba 7, 11, zote hizo nacheza mimi.
Unacheza ni kwa sababu kaka yako anacheza kwenye hizo nafasi au ni vipi?
Mimi nacheza ili baadaye nikija nikipata timu yangu nalipo mshahara vizuri, niwe naisaidia timu yangu popote ninapopanga, hata namba 8 niwe nacheza naisaidia timu yangu. Nacheza sio kwamba eti na kwa namwangalia kaka bwana kacheza namba 7, sio hivyo. Nacheza ili nisaidie timu, ili timu iendelee zaidi.
Unacheza timu gani?
Mimi mpaka sasa hivi nacheza timu ya Magnet.
Margaret.
Iko Mikocheni bwana.
Msuva tunafahamu ni mchezaji mkubwa, alifanya vizuri Yanga na sasa hivi anafanya vizuri Morocco. Kuna vitu gani ambavyo huwa unajifunza kwa Msuva?
Mimi najifunza vitu vingi sana kupitia kwake. Kwa cha kwanza pia nidhamu kupitia kwake, na nidhamu sana kwa kule anavyocheza. Kwa mimi najifunza sana kwa kakaangu hivyo vitu. Skills anazocheza yeye, mashuti anayopiga najifunza. Yaani vitu vingi, kuna vitu vingine huwa yeye anashindwa, kwa mfano kama faulo, huwa mwenyewe najiweza mwenyewe ni nini nifanye nini nipige faulo katika timu. Huwa najifunza vitu hivyo.
Vitu gani ambavyo unaviona kwa Msuva ni tofauti na wachezaji wengi wa Kitanzania ambao umekuwa ukiwaangalia?
Vitu tofauti kwa Msuva sijajua bado vitu vingi tofauti, lakini vitu vingi kuna binadamu naye ana mapungufu, si unajua? Mimi sijajua mapungufu yake, ni sijajua bado.
Vitu gani ambavyo huwa anakuambia ukikaa naye?
Anaonyesha tu, ambia mdogo wangu soma, utacheza mpira, usijaliwe soma, cheza mpira. Hivyo hivyo mimi naona nakuletea viatu, unacheza mpira. Wewe muombe Mungu, wasikilize wazazi wako wanachokwambia, cheza mpira utafanikiwa kama mimi nilivyo sasa hivi.
Uko darasa ngapi?
Niko form 1.
Wapi unasoma?
Carmelite Secondary School.
Kwenye huwa unacheza mpira pia?
Nacheza mpira vizuri kabisa.
Ndoto zako ni zipi? Kucheza Yanga, Simba au ni kucheza Ulaya moja kwa moja?
Mimi ndoto yangu kusema kweli bado haijajulikana mpaka Mungu anipangie, lakini mimi mwenyewe kama mimi binafsi, mimi ndoto yangu kabisa ndio wanasemaga wanataka uanze chini uende juu. Lakini kwa mimi ndoto yangu kabisa mimi nicheze Ulaya, sio Simba la Yanga, zile timu za ushabiki. Labda itokee nafasi nije kuisaidia, kwa mfano Simba nacheza sicheze kiushabiki au Yanga nacheza, nisaidie timu nilipo mshahara mzuri. Azam, si Mtibwa, timu yoyote.
Ukiangalia kwenye familia yenu inaonekana kuwa ni familia ya mpira. Pengine unajivunia hasa kuwepo kwa hili?
Hiyo ni mipango ya Mungu kwa katika familia, kama ni vipaji vya mpira wote tumezaliwa navyo. Hiyo mpaka kuna wengine kama Alikiba vipaji vyao kama kuimba muziki, ndio kama unavyoona vile, na sisi kama Mungu akatubariki tumekuwa wachezaji mpira, na hilo tunamshukuru Mungu.
Unatamani siku moja kwenda kumuona Msuva akicheza Morocco?
Natamani, lakini ndio hivyo sasa nashindwa kwenda shule za nibana, lakini huwa natamani nimuone anavyocheza, lakini hapa ninavyomuona hivi hapa Tanzania ni sawa, yani haina tofauti na kule. Yani tofauti yake kwa mfano wanacheza na Waarabu. Kwa hiyo attention inakuwa kubwa sana.
Na umewahi kuongea naye kwamba unatamani siku kwenda kumtembelea?
Nimeongea naye sana muda wangu hilo, usijali, niombe Mungu nifanikiwe zaidi nicheze nchi za mbele kuachana na Morocco ili nikuchukue uenjoy kuachana na hapa Morocco.
Kwa Ulaya wachezaji gani ambao unapenda kuwatazama?
Kwa Ulaya mimi mchezaji anapenda kumtazama Mbappe, Neymar, Ronaldo kwa sasa hivi na Messi. Hao ndio wachezaji napenda kuwatazama.
Mtazamaji wa MCL Digital, huyu ni Gabriel mdogo wake na Simon Msuva, kuna mengi ambayo tumeyasikia kutoka kwake. Ndoto yake amezungumza ni kucheza soka la kulipwa barani Ulaya. Mimi naitwa Elias Solomon, hii ni MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.